Habari, kwa majina naitwa Shabani Wakati Mariatabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa. Toka nimeingia madarakani yapata mwaka mmoja sasa. Tulikuwa na changamoto kubwa kabisa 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 ya shule ya sekondari, tukiamini kabisa huu ni ulimwengu wa taarifa na maarifa. Mwenye taarifa nyingi na maarifa mengi ndio anakwenda kupata matokeo chanya. Tija za shule ya sekondari kwamba watoto wetu walikuwa wanaenda kusoma mbali, changamoto mbalimbali, lakini pia ni kuhakikisha kwamba mifumo muhimu inakwenda kuwepo katika maeneo. Kwa hiyo ni shukuru kwanza serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na jemedari Dr. John Pombe Magufuli kwa kuhakikisha kwamba Bonyokwa inapiga hatua kwa upande wa shule na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini pia ni mshukuru mkurugenzi wa manispaa Ilala, ama hakika tunaona jitihada zake na namna anavyotuunga mkono. Lakini pia nimshukuru dadangu mbunge wa jimbo la Segerea Bonnah Kamoli, ama hakika anatuunga mkono na kutushika mkono kweli kweli, hatui wanyonge. Sasa nimshukuru diwani, niwashukuru walimu, niwashukuru na wadau na wananchi. Ama hakika kila jambo lenye ushirikishwaji la kwenda kuleta matokeo chanya. Kwa hiyo tumeingia jukumu letu kubwa sasa, tunapataje shule ya sekondari? Eneo liko wapi? Maeneo yako wapi? Tukafanya mpambano wa nguvu, tukaligawa eneo la shule ya msingi Bonyokwa. Kwa hiyo tukapata eneo la shule ya sekondari Bonyokwa na likapata tukabakisha eneo la shule ya msingi Bonyokwa. Jitihada hizo ili kuona ili swala la elimu linapewa kipaumbele ili kufikia kwenye matokeo chanya kabisa. Baada ya kuligawa, jitihada zikafanyika, tukajengewa madarasa mapya matatu na madarasa sita tukayachukua kutoka kwenye shule ya msingi na wao tukawajengea madarasa matano. Hivi tunavyozungumza tunadaiwa madarasa matatu ili kufidia yale ambayo umetupa madarasa manane. Kwa hiyo mwaka jana shule ya sekondari ya Bonyokwa ikaanza. Tukapangiwa watoto 400, lakini mpaka sasa waliobaki ni 300 kwa sababu wengine wamehamishwa, wengine wamepelekwa katika maeneo tofauti tofauti. Na mwaka huu jitihada zimeendelea na kuishukuru serikali na namna tunavyoendelea kusema tunajengewa madarasa mapya sita. Ama hakika nimshukuru sana mkurugenzi. Lakini wakati tumefanikiwa kupata madarasa tukawa tuna changamoto ya vyoo. Vile vyoo vilikuwa vinatumika na msingi vikawa vimerudi shule ya sekondari, lakini bado vikawa havitoshi. Tukakimbia mbio kwa mbunge wa jimbo la Segerea kupitia mfuko wa jimbo la Segerea, dada yangu Bonnah Kamoli ameweza kutupa milioni 14 zimekuja kujenga matundu saba kama yanavyoonekana. Nimshukuru na nimuombee kila laheri katika safari yake ya kuliongoza jimbo la Segerea. Lakini nimshukuru pia mkurugenzi wa manispaa Ilala Jumanne Shauri kwa jitihada zake, tumemfikia akaona umuhimu wa kuwekeza katika elimu, tukapata vyoo vya matundu 10. Matundu saba tukayajenga kwa ajili ya wanafunzi, matundu matatu tukayajenga kwa ajili ya walimu, tundu moja kwa ajili ya walimu wa kiume na matundu mawili kwa ajili ya walimu wa seko, nani, kwa ajili ya walimu wa kike. Lakini mshukuru kakaangu mstahiki meya wa manispaa Ilala ndugu yangu Omar Kumbilamoto, ama hakika jitihada zako zinaonekana na wanabonyoko wanasema kwa kweli Mungu azidi kukubariki. Wanakushukuru sana kupitia mimi, wanakushukuru sana kakaangu Omar Kumbilamoto kwa jitihada zako za madawati. Bonyokwa tunalinga, tumeanza yani form 1 2020 bila kuwa na changamoto ya madawati. Ama hakika umejitahidi na umefanya. Na mwaka huu pia tayari madarasa sita yanajengwa. Ni kushukuru sana mstahiki meya Omar Kumbilamoto kwa jitihada zako, pamoja na mbunge wa jimbo la Segerea Bonnah Kamoli, pamoja na mheshimiwa diwani wa kata ya Bonyokwa Tumike Jabiri Malilo na mkurugenzi wa manispaa Jumanne Shauri. Ama hakika mmetuvisha nguo wanabonyokwa. Madarasa sita yanajengwa, na tulipofuatilia masuala ya vyoo tukaambia na vyoo navyo vinajengwa matundu 24 kuhakikisha kwamba Tunaweka mipango hii katika njia sawa sawa, lakini si kwamba haya mambo ndio yameisha. Watoto tumepangiwa wengi. Kidato cha kwanza safari hii ya kwanza tumepangiwa 300 na hii second selection tumepangiwa watoto 284. Jumla ni watoto wa kidato cha kwanza 584. Bado ni waombe wadau, bado ni kuombe mkurugenzi, bado ni kuombe mstahiki meya, bado ni kuombe mbunge wa jimbo la Segerea na mheshimiwa diwani, tuendelee kuunga mkono na kushikamana na kuhakikisha kwamba vipaumbele hivi vinakwenda kukamilika. Mpaka sasa tuna uhaba wa madawati 350 kulingana na hawa watoto ambao wameongezeka. Kwa hiyo nifikishe tu maombi haya kwamba tunashukuru kwa madarasa ya tumeanza ujenzi, tumeanza kusimamia ili mambo yaweze kwenda, na tunaamini atakapokuwa yamekamilika basi hatua hizi za kukamilisha kila hatua zikae sawa sawa. Na watoto tumeelekeza kwamba wapokelewe wote bila kusubiri mwezi wa pili, walimu waweze kuwapangia utaratibu mzuri. Lakini pia nitoe wito kwa wazazi, elimu ni jambo jema, lakini ikipatikanika ile pembe tatu kwamba walimu, wazazi na watoto, tuna imani kabisa tunakwenda kufika mbali. Yako mengine tunaweza ni shauri tu kwamba kuziundwe kamati za wazazi kwa ajili ya kushughulika na changamoto kadha wa kadha katika upande wao, na serikali tunaendelea kushughulika na changamoto ambazo ziko ambazo tunaendelea kuzishughulikia. Kwa hiyo niwashukuru wanabonyokwa kwa kuendelea kusapoti shughuli za maendeleo kwa vitendo. Nishukuru wadau mbalimbali kwa kuendelea kusapoti shughuli za maendeleo kwa vitendo. Nishukuru diwani wa kata ya Bonyokwa kwa kusapoti shughuli za maendeleo kwa vitendo. Nikishukuru Chama cha Mapinduzi, chama dume kwa kuendelea kutuamini na kutupa nafasi na kuendelea kuwahudumia Watanzania, kwa sababu tunapoisimamia serikali na sisi tunakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo nimshukuru Mungu, nishukuru familia yangu pamoja na wadau wote. Bonyokwa ni yetu, maendeleo ni yetu, kwa pamoja tunaweza. Asante.